Mtazamaji wa Shalom TV, leo tumekuwa na sherehe nzuri sana ya ndoa na ilikuwa na Bi Sofia, na kama unavyojua sherehe siku zote huwa ina wenyewe, lakini pia ina washabiki, ina ndugu, ina jamaa, ina marafiki. Na hapa tunaye mkereketwa mkubwa sana anaitwa Mama Wawili. Mama Wawili huyu hapa anakwenda kutuambia kuhusiana na ndoa hii hapa imefanyika leo. Kwa nini amekuwa yani bega kwa bega na bi huyo hapa? Kumekuwa na maswali mengi kuhusiana na huyu binti, je, sio wa Shalom, wengine ni wa Shalom. Maswali yakawa mengi kwenye magrupu na vitu kama hivyo. Na leo tunaye hapa kwenye exclusive na Shalom TV hapa, anatuambia kuhusiana na ndoa hii, anamfahamu vipi Bi Sofia ambaye amefunga ndoa na mambo kadha wa kadha.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Sofia Jermanus, ni kijana wa hapa hapa, pia ni mama wa familia. Katika sherehe ya leo mimi ni dada, tena ni wajina, yeye ni Sofia na mimi ni Sofia. Pia nimekuwa mkereketwa sana kwa sababu kutokana na familia yake. Kwanza huyu binti ni binti wa hapa hapa Shalom Temple, amebatiziwa hapa na amekulia hapa pia, wazazi wake wamefungia ndoa hapa hapa Shalom Temple. Mimi nimekuwa mkereketwa sana kwa sababu ya
Labda kwa mtu ambaye fahamu, yani watambulishe wazazi wake, kwa maana hapa kanisani watu wanauliza, hebu ile afu ndo tuendelee.
wazazi wake ni washirika tu wa kawaida, hawana kitengo chochote kile, ila ni wakongwe sana wa mahali hapa. Toka FPCT Shalom Temple inaanzishwa hapa walikuwepo. Ndio.
Hebu tuendelee sasa, ikoaje?
Mimi kama mimi Sofia nimekuwa mkereketwa kwa sababu kwanza familia yake mimi inaniita kama dada mkubwa, yani dada wa watoto wao ambao wamejifunza mengi kutoka kwangu. Pia wananiona kama vile ni mtoto wao wa kwanza. Kwa hiyo walivyopata hili jambo walinishirikisha na wakaniomba niwasimamie kwa ajili ya sherehe yao hiyo ya mtoto wao. Lakini pia licha tu ya jina, ni wazazi ambao wametulea pamoja.
Kwa mtu ambaye hakufahamu wamekulea kwa maana gani? Yaani wewe umezaliwa kama hapa. Hebu tuambie, pengine watu hawajui wamekulea kwa namna gani, kiroho au kimwili, kwa maana ni tangu utotoni. Hebu tuambie.
Yaani wamenilea toka utotoni kwa sababu wao walikuwa, mimi naishi Nyihogo, wao wanaishi Mungula, tumepakana tu, ni watu wa karibu sana. Kwa hiyo kuzaliwa kwangu mimi wazazi wao wananifahamu na kuzaliwa kwa Sophie mimi namfahamu. Yeah.
Sawa, kwa hiyo umekata kwamba yani ni kijana wa Shalom na kila kitu kimefanyika kwa utaratibu, kwa namna ambavyo yani hakuna cha maana watu wanakuwa na mpendelewa sio nini vitu kama hivyo yani. Kwa hiyo iko hivyo, si ndio?
Ndio, kwa sababu wazazi wake wamefungia ndoa hapa Shalom Temple na wamesimamiwa na Tumaini. Yule Tumaini ambaye alikuwa mke mme wa ambaye ni mke wake Mama Hosea, na ndio aliwasimamia hiyo ndoa. Kwa hiyo hata watoto wamewapatia hapa hapa Shalom Temple na wamekulia hapa hapa na wadogo zake wako hapa hapa Shalom Temple.
Asante sana.
Aya, asante.
Mtazamaji wa Shalom TV, kama ulivyomsikia Bi Sofia Jelimanus au kwa jina lingine Mama Wawili, amemuelezea kinagaubaga kabisa kuhusiana na binti huyu kwamba ni binti wa Shalom na amezaliwa hapa, wazazi wake wamefungia ndoa hapa. Kwa hiyo yani ondoa yale mashaka kwamba ulikuwa wao sijui ni nini, watu wamekuwa wakiongea mawili matatu kuhusiana na huyu binti kwamba wao sijui atafahamiki na vitu kama hivyo, na hasa kwenye magrupu group huko yani. Kwa hiyo ni binti wa Shalom na ana haki zote za kiushirika hapa kanisani. Endelea kuombea ndoa hii ili Mungu aweze kuwawezesha katika kila hatua wanayoifanya na hata huko na kuelekea Mwakitolo. Mungu akubariki sana. Endelea kufuatilia Shalom TV. Amen.